Gavana ati anamtafutia kura, anaharibia gavana kura. Tunaambia Nyanaro, unaharibia gavana kura, wacha kuharibia gavana kura.
Hebu rudia tena hiyo.
Nyanaro, wacha kuharibia gavana kura. Hizi ni kura. Wakati ulituambia jana ya kwamba mtu ya bodaboda anaruhusiwa kushika pikipiki alete hapa, yeye anaharibia gavana. Na sisi hatutaki mtu aharibie gavana kura.
Nyanaro amepeana instruction.
Kwa hivyo Alisema jana, tulikuwa naye hapa, tulishinda naye jana hapa.
Ndio nifanye nini?
Kutoka hapa.
Grace yako wapi? Eh? Simuoni?
Hapa nje. Hapa nje.
Eh?
Grace amekaa hapo nje.
Si ndio hiyo tunangoja muite hapa.
Alafu kuna kitu mheshimiwa, unajua watu wanasahau kuwa pikipiki imeajiri vijana wengi na hii kazi ya security.
Mtatu ufungue kijana ni vitu.
So inabidi kama mtu aelewe, mtu wa pikipiki kujitoa ni kazi ambayo ni muhimu kwake, inamsaidia kama hii kazi ya pikipiki imepunguza baadhi ya vijana wengi sana.
Si ati amekuja kuiba.
Kazi ya security hii ya kuchunga na hizi.
Alafu shida kubwa yenye tuko nayo mheshimiwa, shida kubwa yenye tuko naye ni ati tukikuja kwa kaunti hapa tumekamatwa, tunasema tunaulizwa na kaunti, mlikuwa wapi? Tunasema tulikuwa town, tulikuwa tunatafuta kazi. Ukitafuta kazi, tuseme unapita hivi hapo Kenyatta Avenue, customer akikusimamisha, officer wa kaunti wanatuambia ati kazi yako ni kuleta mtu town, lakini si kubeba mtu kutoka town. Wewe umetoka Kaptembwa na customer umefika town. Customer anakuambia acha ninunue vitu Naivas alafu nirudishe Kaptembwa. Ukiwa umesimama hivi watu wako kwa stage pale wanakuja wanachukua kifunguo wanaleta kwa kaunti. Tarehe 9 mwezi ilipita kuna jamaa kifunguo yake ilichukuliwa kutoka kwa pikipiki na mtu wa stage ikapewa mtu wa kaunti.
Na tumeenda mpaka
Tumeenda mpaka kwa OCS pale chini wanatuambia hiyo kesi ni ya kaunti. Mpaka saa hizi hiyo kijana hajapata kifunguo yake.
Kifungu ikichukua ukiambia chairman wenyu anasema chairman wenyu.
Chairman wa stage, Chairman wa county, chairman wa county na chairman wa county, county mzima hatusaidii hata kidogo, hatusaidii hata kidogo.
Wanasaidia hao wenyewe.
Chairman wa stage yetu akikuja kuuliza, hakuna vile anaweza kusaidika.
Madam, wewe ndio Grace?
Ah, Grace tulipita pale kwa gate. Grace tulipita hapo kwa gate.
Na wewe ulinyang'anywa aje pikipiki yako?
Mimi pikipiki yangu vile hao majamaa walikuja wakashikwa, tukakuja kusema ati pikipiki zetu zimeshikwa, nikaleta hapa. Kuleta hapa hivi, jamaa wa stage mmoja ndakachukua akasukuma kwa hapa ndani. Ndani nikauliza mkubwa, unaweza sukumaje pikipiki?
Uweke ndani.
Niweke ndani na watu wako wako hapa, mbona hawajasukuma watu, mtu wa stage ndo anasukuma pikipiki?
Alafu wanasema
Kwani hao watu wa stage wako na power gani mpaka wanataka kutunyanyanya sasa hivi hapa? Ai.
Sisi tulikuja hapa jana, tulishika hapa na director na tutakuwa mpaka na city manager. Lakini ile maneno walituambia watadefend watu wa stage na walipitisha kwamba hao ndio wamepea watu wa stage nguvu kushika pikipiki ya bodaboda mwenzako walete hapa wakituangaisha.
Hebu hii mwongoje hapo. Yaani hakuna hii watu wanapitia wapi kuingia hapa? Kwani kaunti hakuna watu leo hapa?
Wamesikia umekuja wametoroka.
Wakiona hivyo wanatoroka.
Kwa sababu wakosi wanajua hapa ndio wanakulia. Sasa ina maana
Tukiingia Grace alikuwa pale kwa gate.
Grace alikuwa kwa gate.
Grace yako wapi? Muite hiyo mama hapa ndio naongoja hapa.
Nyanaro mwenyewe anasema atadefend watu wake mpaka dakika ya mwisho. Sisi hatutasaidika.
Basi nimeelewa watu wanasema pikipiki za stage ziko town ndo zinafaa zibebe watu wa town kuteremsha nyumbani. Sasa kumaanisha gari pikipiki yetu imetoka Shabab, imetoka Kaptembwa, imetoka wapi, ikifikisha abiria town haifai kupata return. Kwa hivyo hata ule customer mwenye unagojea supermarket anunue vitu bado unabosi bebe.
Mheshimiwa, ile sisi tunaomba ni kitu moja ya kwamba hawa watu wa county hawa wenye wako hapo wamepea nguvu bodaboda wenzetu wenye wanafanya kazi kama sisi washike pikipiki na walete hapa.
Hapana, hakuna.
Sisi tumewauliza swali ya kwamba watu wa stage wanaleta hapa Na walikuja wakatuambia kwamba wale wanatuambia Walituambia jana vizuri, mumeenda Central na mumeenda kwa county, mumesaidika.
Jana tangu juzi tumekuwa hapa hivi. Tukaweka kikao na Nyanaro.
Na wakamwambia muende kwa Arama ama muende mripoti Nakuru West, Kaptembwa.
Huku imeshindikana.
Juu huku imeshindikana.
Sema town ni yao.
Na mheshimiwa, kuna mwenzetu ambaye alichukuliwa ufunguo yake tukapeleka ripoti pale Central.
Sema. Poa poa.
OCS ameshindwa kushika hawa jamaa. Tunataka kujua hawa jamaa ni wakina nani.
Nasema hawezi shikwa.
Wanasema hawezi shikwa.
Alafu unaulizwa wewe ni kabila gani?
Unaulizwa wewe ni kabila gani?
Huyo 500.
Unakula 500 hapa hivi.
Ngojea tu hapo anakuja.
Wanaharibia Madamu Susan Kihika kura hawa.
Hiyo ndio mnaharibia madam kazi.
Wanaharibia Madamu Susan Kihika kura nyinyi. Wacha niseme nini?
Iko shida, mimi najua si hii mama hana shida. Unajua yeye ni mfanyikazi. So mama yeye anafuata instruction. Kuongea na ile watu wanahusika. Wewe wape pikipiki yao.
Sawa.
Ah, mama, hapana pigia mama kelele. Hata nyinyi mnapigia mama kelele wanaume.
Mimi ni wa kulipisha na unalipaga
Hapana. Huyu mama yeye ameletewa pikipiki amewekewa hapa. The people iko wakubwa yake, tutaongea nao. So mama usijali. Bana kasirika.
Unajua ubaya ni venye wanasema nakula na mimi nalipa na wanapewa risiti. Mimi nani ashanipe pesa yake?
Sasa Niko na yeye hapana. Wewe niko na yeye haina shida, wacha tutasota. Sasa watu mnasota out, ngoja tu. Madam amefika, madam amefika.
Kuna baiskeli hapa.
Madam amefika. Sasa tufanye hivi Grace, eh? Hii watu wako na shida, lakini mimi najua huyu mama hawezi kutatua hiyo shida yenu mnasema.
Ni kweli.
Kwa sababu yeye ni mtu wako kwa ofisi. Kitu ikishukua na yetu hapa iko Nyanaro, iko CS na iko governor. Hao ndio nataka kuongea nao ku sort out. Si ni kweli? Sasa hata nyinyi mkipigia mama kelele namna hiyo si mnafanya heshima mbaya sana.
Tunafaa tukute huyo
Mimi nasema hivi, huyu ajui. You know you are asking the wrong person. Ni kama saa hii uanze kuuliza yeye maneno. Huyu mama ajui. Yeye is just a custodian. Mkileta hapa ikiende analipa. Yeye sasa what does he know about ile maneno pikipiki imetokea pale mpaka hapa? Yeye ameambiwa akuje kuwapatia tu. Josh, tuende chini tumesort. Tumesort, tuende chini. Tuende chini. So madam, what do you do?
Yako ni
Ngoja
baiskeli.
Wacha kutuongeleza Kikisii hapa, songa huko nyuma. Wacha kutuambia ati nyanga yake imeshikwa sijui nini. Wewe uweze kuona mimi naongea na madam hapa. Sasa siko pikipiki ngapi?
Tatu.
Iko tatu na hii Mkisii yako na baiskeli moja. Wewe msaidie tu.
Sawa.
Hii mama lazima mkuwe na heshima na wakina mama, si ndio? Unataka kuongeleza mama kama ama unafikiri vile unaongeleza bibi yako nimekuja kuongeleza huyu hapa. Unajua wanaume wanakuwa na tabia mbaya sana. Lakini pole.
Sawa.
Pole mama. Tuende, wacha tuingie na mama saa hii atawapatia. Hii mama unajua mimi namjua kwa muda mrefu.
Tumefanya na wewe tangu tuko municipal.
Sasa maneno ya nini imeishia hapa? Maneno ya kamera imeishia hapa.
Kaka watu mwenye pikipiki yake iko ndani peke yake ndiye anaingia.
Huyu mwenye hao watatu peke yake.
Watu wengine wote
Okay, tumekuwa tukisumbuka for a long time na mimi hata mimi nimesumbuliwa, nimekuwa nikikata stika na ya county, lakini sasa nashikwa na watu wa stage huko. Ni saa ile nimekuja kushukisha customer, pikipiki inakuja kulala kwa county hapa, ililala mara kadhaa hadi watu wa Mugo, na ilikuwa ya loan. Watu wa Mugo wakachukua pikipiki yangu by 2 weeks wakauza. Yeah, by 2 weeks nikashindwa kulipa ile pikipiki, kutapata pesa. Nilipoendea nikapata watu wa Mugo wameuza pikipiki yangu. So tumekuwa tukisumbuka hii town. Ile mimi nilikuwa naomba county tusaidie, kwa sababu jana pia tumekuwa hapa, pikipiki 11 zilikuwa zimeshikwa. Tukang'ang'ana, tukaambiwa twende kwa county manager, nini, kwa city manager. Yeah, tuliweza kuona na Mr. Nyanaro akatuambia twende kwa city manager atupee barua ya kuturuhusu tubebee Kenyatta Avenue. Yeah, sasa mimi nilikuwa naomba tafadhali tusaidike, kama watuambie kama watatupea barua ya kubebea hapa ama hawawezi tupea, tuone vile tutafanya next. Asante.
Hizi ni za nani? Tuwezi. Ona sasa huyu.
Nimerudishiwa pikipiki, nasikia vizuri sana kwa sababu naenda kuingia kazi sasa, at least nitafute riziki yangu ya kawaida. Ila mi naomba Mheshimiwa Nyanarwa asikubali mtu wa pikipiki mwenzetu kushika pikipiki na hana ruhusa ya kushika pikipiki. Kanjo akikuja kunishukisha nishuke kwa pikipiki nitashuka, wala polisi, ila si bodaboda mwenzetu atitushike. Hiyo tu ndio ombi langu. Alisema jana. Alisema atadefend.
Inasema mwana bodaboda mwenzako anafaa mshike.
Ashike mtu wa bodaboda mwingine, atuambie hiyo sheria.
Hakuna sheria.
Na awache kudanganya gavana ati anamtafutia kura. Anaharibia gavana kura. Tunaambia Nyanaro unaharibia gavana kura. Wacha kuharibia gavana kura.
Hebu rudia tena hiyo.
Nyanaro, wacha kuharibia gavana kura. Hizi ni kura. Wakati ulituambia jana ya kwamba mtu ya bodaboda anaruhusiwa kushika pikipiki alete hapa, yeye anaharibia gavana. Na sisi hatutaki mtu aharibie gavana kura.
Nyanaro amepeana instruction.
Kwa hivyo Alisema jana, tulikuwa naye hapa, tulishinda naye jana hapa.
Sasa naona wachana mnapiga kelele pia iko nini?
Iko shida, tupige duru. Tupige duru hapa tunaleta shida. Kama iko shida, we are ready. We are ready. Hapa. Kama iko shida. Tupige duru saa hii. Kama iko shida, kama iko shida.
Jana niliwapea kitu.
Ni buzuri tu.
Nenda mkule hii leo kwa sababu jana niliwapea.
Kama iko shida, kama kuna shida.